Sema mazingira na mwanamke. Kwa siku ya leo tuna dada wetu ambaye ametoka katika mji wa Kasindi atakayetuelezea namna gani wanaishi katika mji wa Kasindi kufatana na mafunzo ambayo aliweza kupokea kwa siku ya leo kwa ajili ya mwanamke na mazingira na maji, namna gani tunaweza kutunza maji ambao tunatumia kila siku na kila nyakati. Tunasema karibu mama mpenzi, unaweza jitambulisha kwa majina, wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Kahindo Malikidogo Des Anges.
Sio mama Des Anges, unatoka katika mji gani?
Mimi natoka katika mji wa Kasindi.
Kasindi inapatikana kunako Beni.
Ndiyo.
Ndio, unaweza tuelezea kwa namna gani mnapata maji kule Kasindi? Inakuwa kwa mkatokato ya Kongo na Uganda, kuna pia lake. Unaweza tuelezea nini kuhusu maji katika mji wa Kasindi?
Katika mji wa Kasindi tunapata maji oh, washatusaidia kule, banapima kutuletea mareji huko, tunajisaidia kwenda shotea.
Ndio.
Eh.
Na benye habana maji ya Regideso wanafula na maji ya namna gani?
Banenda shota maji ya Lubiriha, ile maji ya Lubiriha, ile maji ya kutelemuka, banenda shota, banakia fula. Banakia fulia kunyumba, na bengine hata banabeba manguo banafulia ndani ya maji.
Ndiyo.
Eh.
Wamama wanafulia ndani ya maji, hawasikie hoga, hawaoni kama maji ina hatari wala tatizo fulani kwa ajili ya afya yao na watoto.
Bo habakumbukake ile yote. Wakati unapima kuwaelezea maji ya kutelemuka ile kwenda fulia ndani inakuwaka na mahatari mingi mingi, bo habasikiake. Unapima kubaelezea gisi nilipata mafunzo, mi naona ya kwamba tunapashwa fasiria wamama wenzetu ya kuwa maji inakuwa na mikrobe mingi, na pale kukuwa na mikrobe inaomba tunaangalia kama tunapashwa kuwa na tumikisha ta chlore tunaitia ndani ya maji itusaidie kuua mikrobe fulani fulani. Kama hatuna chlore tunapashwa tokotesha hata maji ya kunywa pale, na tutakuwa tumeua kumikrobe fulani fulani. Eh.